Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Anafikiri kwamba kila mara ninasubira labda atakuja leo, labda atakuja kesho. Na ndio maana huku sisi huwa tunapenda kabisa kumuuliza mtu akwambie ni siku gani atakuja na saa ngapi. Juu muda ni penga. Muda ni pesa. Huku kila mtu anahesabia kila dakika ni pesa. Hakuna muda wa kupoteza. Hatuna muda wa kupoteza. Kila kitu tunaenda na muda. Na ndiyo maana utakuta mtu amepanga programu ya mwezi mzima. Anajua kesho nitaenda hapa, kesho nitatumika hivi. Programu ya mwezi aisha kuwa nayo. Na hapo ukimwambia kwamba nitakuja kukutembelea, anajaribu ajue siku gani utaenda kumtembelea ili ajue kama atakuwepo wala hatakuwepo. Na kama atakuwepo, anataka ajue ni saa ngapi, kwa sababu nyuma ya hapo atakuwa na mpango mwingine. Nyenye huku tulishazoea, tulishakomaa, kwa sababu tulishakuwa muda mwingine ambao tuna mitandao, tuna simu. Wakati sisi tulikomaa hatukuwa na hiyo kitu. Kila kitu ulikuwa unasubiri kwa barua ya mkono. Sheria kama atakuandikia kuandikie barua na mkono. Kama mtu atakutumia barua aandike kwa mkono. Sasa jifikiri hiyo barua itafika siku gani? Kama uko mbali, ujue kwamba kama barua moja itamaliza mwezi njoo ifike, miezi mbili ndio imufikie. Sasa kama ulimwandikia mtu asubiri barua miezi mbili, na wewe utasubiri tena akujibu, itakuchukua tena miezi mbili. Miezi nne inaisha tu hivyo, mngali mnaandikiana, mnasubiri majibu. Na wewe labda ulitaka kwanza kuolewa mwezi ujao. Sasa utaolewa namna gani wakati barua haijafika? Itakuwaje wakati barua haijafika? Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hii inasababisha kila kitu kinaenda haraka. Unaandika dakika moja alishapata na dakika moja alishajibu. Hata awe chooni atajibu tu. Na kama anasubiri unamuuliza uko unafanya nini? Jamani, sina sasa na mimi muda kuanza kwenda choo. Jamaa mmoja akaniambia mimi hata chooni nitajibu tu. Watu hawachagi simu, hawachagi tena simu kwamba nitaenda, anaenda nayo huko huko. Unajaribu tu kuandika kidogo tayari alishajibu. Muda. Basi sitachukua muda wenu mwingi sana, sababu leo tuna mipango mingi. Tutapanga juu ya chakula ambacho tutaweza kununua siku ya Noeli, ambapo tumewaalika watu waje kusherehekea pamoja na sisi, na hiyo nimeona ni vema Sichukue muda mrefu. Na ni hivyo ninataka kusema kwamba neno la Mungu halikuhakikisha ni lini mwana wa Mungu atarudi. Tukisoma maandiko, hakuna sehemu atakwambia kwamba Yesu Kristo alisema kwamba atakuja siku fulani. Hakuna siku ambapo naambia, ukimsikia mhubiri anasema kwamba yeye amepata sehemu Biblia ambapo wanaandika siku ya Yesu atakuja, umwambie kwamba huyo ni muongo. Na hiyo kanisa kama haipo, usiingi yake ndani. Upite unamwambia kwamba wewe ni nabii wa uongo kweli kweli. Sababu yeye mwenyewe mwana wa Mungu hakutuambia siku ambapo atarudi kutuchukua, bali alituomba tusubiri, na alionyesha kwa mifano dalili mbalimbali ambazo zinaonyesha kuja kwake hapa duniani. Basi tufungue vitabu tusome neno la Mungu. Tufungue Marko, kama nimetoka kusema Marko mtakatifu, Injili ya Marko 13 mstari wa kwanza hadi 13, tusikie neno la Mungu linasema nini. Ndiyo.
Mlango wa 13. Hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Yesu akajibu akamwambia, wayaona majengo hayo makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini, mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, nao watadanganya wengi. Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe. Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Nanyi jihadharani nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani, na katika masinagogi mtapigwa. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao. Na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto, na watoto watashambulia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Amena. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona maswali ambayo Petro, Yakobo na Yohana na pia Andrea waliweza kumuuliza Yesu Kristo. Walisikia kwamba maswali ambayo wala mambo ambayo ameweza kuyasema ni mambo ambayo yaliwashangaza. Na ndiyo maana walisema kwamba hatuwezi kumuulizia hapa katikati ya watu wengi au umati wa watu. Acha basi tuende hivi, yeye ni rafiki yetu, atatuambia vizuri ni wakati gani hayo yatafanyika. Hekalu hapo Yerusalemu ambayo ilikuwa inaitwa ni temple, ilikuwa ni kubwa, jengo kubwa kabisa ambalo lilijengwa na hekima. Ni jengo ambalo lilitiliwa kwa nguvu. Kama unasikia kwamba nyumba imejengwa, hekalu limejengwa, hilo lilikuwepo ndani ya mahekalu ambayo lilijengwa na nguvu na pesa nyingi sana.
Na ndio maana walipoondoka, walipotoka katika hekalu hilo, eti wanafunzi wake walimuuliza wakamwambia, Mwalimu, unaona jengo hili? Wanageuka wanamwangalia, wanasema, unaona jengo hili? Unajua, unaona jinsi zimejengwa? Wao wakaona kwamba ni kitu kigeni, sasa ni kitu kikubwa sana. Lakini kwa Yesu Kristo aliona kwamba kitu kadogo ambacho anaweza kupumua tu na jengo lote likatawa papo hapo likaisha. Kwa kusema kwake tu, akisema jengo hili libomoke, na pale pale hile jengo linabomoka. Unajua, mtu kama anajenga nyumba yake vizuri, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kama alikuwa akinunua kitu, akikinunua siku ya kwanza, ni lazima hiyo siku anaambie njoo kwangu. Tunaweza kwenda kwangu. Na mtu anasema jamaa hapa kuna kitu alinunua tu. Kuna kitu amenunua. Namfuata, ambia unaona? Nilinunua kitu kizuri sana. Unaona kitu nimenunua hapa? Nilinunua kafe mashine ya mzuri ya mpya ngali nakuya. Mwambia ni kweli? Nilikuita tu nili ukuje hapa kwanza na wewe usimoke, ukunywe kwanza kafe kwa mashini mpya. Anataka naye sikia kwamba ndiyo unampatia sifa, unasema kweli. Na hao wanafunzi nao hapa walisubiri kwamba Yesu atawaambia, mlijenga, nyumba yenu ni kubwa. Lakini sio hivyo. Majibu aliwapa ni majibu mengine tofauti jinsi walikuwa wanategemea. Hapa kuna maswali mbili ambayo walimuuliza sana. Yesu eti akajibu akamwambia, wayaona majengo haya makubwa? Hivyo ndi kwanza alimjibu. Sasa mnaniambia kwamba niangalie majengo. Unaona jinsi tumejenga? Unaona hiyo nyumba, hiyo mzinga? Sasa akawaambia, je, mnaona kwamba hayo majengo ni makubwa? Mwisho akaendelea na kusema eti halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hivyo ndivyo aliwaambia, eti hakutasalia jiwe juu ya jiwe lingine ambapo halitabomolewa. Wakasikia wakasema, unasema nini? Na ndio maana walimfuata. Eti wakati alipokuwa kwenye mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, hapo sasa ndipo Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, eti tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Utuambie mambo hayo natoka kuyasema yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Utuambie dalili, utuambie siku, utuambie dalili, utuambie siku. Kwa hiyo mambo mawili, wakati kanisa hilo hekalu litabomolewa, na waambie dalili ambayo inaonyesha vitu viwili, sababu hawakukubali kwamba hekalu hilo linaweza kubomolewa. Lakini unaposoma historia utakuja kukuta kwamba hilo hekalu kwa leo haliko tena, liliwekwa chini, liliwekwa chini. Lakini haiko ndo shabaha yetu hapa, na haiko ndo shabaha ya Yesu Kristo hapa.
Na ndio maana aliendelea kuwaambia eti jihadharini, mtu asiwadanganye. Eti wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watadanganya watu wengi. Eti wengi watakuja kwa jina langu na kusema kwamba huyu mimi ndo Yesu. Watawafanya mambo ya maajabu maajabu, wanawaponya wagonjwa, wanawafufua wafu, wakitumia jina la Yesu Kristo. Lakini anawaambia hiyo bado sio mwisho, na huyo sio mimi. Hizo tu zingali ni dalili za kuonyesha kwamba muda unakuja, unakaribia. Na kama unafata TV kwa siku ya leo, utaona vitu ambavyo wengi wanavifanya ni vitu ambavyo havikuwa vinafanyika zamani. Ndio maana mimi nasemaga labda vile si hatulikuwaga maburike, si labda vile hatukukuaga na ma TV, hatukukuaga na vitu vya kizungu kizungu, ndio maana. Lakini leo dunia inatisha. Na kitu kadogo tu kalisha kuwa kalisha toka, kalisha kuwa ku Facebook, sijui ma Twitter, sijui YouTube, sijui Instagram, kitu kadogo tu. Na hiyo yote iko naonyesha kwamba jinsi teknolojia iko inaendelea naongezeka, na ndivyo uharibifu uko na karibia. Juu watu watafikiria wakati kusema kwamba tumufikirie sasa, tumeshafanya teknolojia ambapo tumufikirie Mungu. Hey. Leo wakati tulisikia kwamba marobots zitakuja, tulisikia kwamba ni vitu vingine vingine vya, lakini zipo robo za kutumika mafiga, robo sijui za kutembeza magari, sijui robo za kufanya kila kitu. Ukienda manchi fulani fulani Marekani, utaingia unakamata taksi, hamna shoferi, inasimama, unaingia ndani, inakupeleka kwenye huko unaenda, inakufikisha, unatoka, unalipa, unaenda, inachukua mtu mwingine, hivyo hivyo. Kuna mambo kama hayo ambayo yanaonyesha kwamba siku ambazo tuko tunaingilia ndani si siku za kawaida, sio siku za kawaida. Lakini sisi wanadamu tunazikimbiza, tunakimbiza majira sana na kusema kila kitu kinakuja tuingie ndani, na tusipojua kwamba haya tunayoyaingia ndani ni mambo gani. Eti mjihadhari msije mkapotee. Tujihadhari sana tusije tukapotea. Neno lingine akasema hivi 7, eti nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe, hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Vita ya Ukraine inatembeza dunia yote mzima, iko chini ya ulinzi. Vita tu ya hapa ya nchi moja, ingelikuwa vita ya Kongo na Burundi, hiyo haingetisha kitu. Ilianza wakati gani? Miaka ya kutosha tuko na vita kwetu, lakini dunia haikusimama. Lakini vita moja tu ya Rusi na Ukraine, dunia yote inatembea kwenye magoti. Ekonomi na shite, chakula kinapanda. Ukimuuliza mtu wa Afrika anakuambia chakula kimepanda. Ukimuuliza mtu wapi anakuambia njala. Hakuna nchi ambayo hawezi kukuambia kwamba wana njaa. Dunia yote mzima iko na njaa na ekonomi imeshuka. Sasa jifikiri kukiingia vita nyingine ya pili kama ya Shine, nayo waseme kwamba waingize vita, tutasimamia wapi? Tutasimamia wapi? Hakuna.
Huku kwenye tunaishi hatuna mashamba. Tunalalamikaga wenzetu wa Afrika wanaweza kuishi kama Mungu anawapatia mvua inanyesha, wanalima, lakini nao waisha kwa wengine sijui ni watu wa aina gani. Na Afrika nao waisha kwa ni watu wenye kujilea tu, ni hivi. Ni hivi. Ukimtumia pesa siku hiyo hiyo, siku mbili zilishaisha, tatuma zingine. Hakuna kugusa tena chini. Anapata dolari 20, anataka awe na mtumishi. Hawezi tena gusa chini. Hawezi tena kuingia mafiga. Atatafuta apate boy, atafute mtumishi wa kumpikia. Sasa wewe mwenyewe uko Ulaya hauna boy, wewe mwenyewe ni boy. Lakini yeye mwenyewe kwa Afrika ambaye unamtumia dola 20 anataka awe na boy. Hatagusa tena chini. Hatagusa tena mtoto. Mtoto wa kwake alimzaa, anataka kuwa na mlezi. Hey. Si ni hivyo? Hey. Ndio kweli huo. Lakini tunasema hivi, vita ikiingia ya China na sisi na dunia na sijui na Amerika, hiyo kwamba dunia yote wanaifunga. Wenzetu wa Afrika wanaweza kupona kama wanalima wana. Sisi hapa hatuwezi kulima, tutakula neje. Naambia kama tutakula zeluji, hatutakula neje, hatutakula kitu chochote. Wakitukatia moto sisi wote tunaisha. Wenzetu waliwakatia moto Ukraina, sijui province kama mbili, zote wamehama, hawawezi kuishi hapo kwa sababu hakuna moto, baridi itawaua. Hivi tunaingia wakati wa baridi, inaingia minus 40, minus 40. Bila moto ataishi namna gani? Hasa tuko mwetrua, tuko hey, baridi huko nakimbia, unatafuta kwenye kuko element uende njoo uikale pale. Sasa wenzenu ikifika mwe 30, mwe 40, mwe 50, Serbia inafikaga mwe 60. Sasa uniulize, utaishi? Hiyo ndio dunia. Ikiwa tunaishi, tunaishi ni kwa mapenzi ya Mungu. Ikiwa tupo, tuko kwa ajili ya Mungu. Anasema hapa 8 eti kwa maana taifa eti itaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa. Haya ndiyo mwanzo wa utungu. Mpaka hivi hamuyaona kwamba tetemeko imeingia duniani? Na kila nchi ukiambia mtu anakuambia njaa. Niwaambie, miaka yote nimeishi humu, hakuna mwaka ambao nimepata watu wa kuniita wanatafuta msaada kama huu mwaka. Miaka mingine kweli nilisaidia watu, lakini huu mwaka unazidi zaidi kuliko miaka mingine. Siwezi kujitapa, lakini huu mwaka kama nilishasaidia watu chini ya 100 nitakuwa nimedanganya. Sema kama nilishasaidia watu chini ya 100, hapo nitakuwa nimedanganya. Na huyu unayemsaidia leo anataka na kesho tena umsaidie. Ungali kwa huku kwa huyu, huyu tena anaanza kulia, ulishaka nisahau. Nayo si yeye, ni hali ya hewa ni mbaya sana. Magonjwa yanakuwa magonjwa ya hali ya juu. Na kwetu Afrika, mgonjwa akipata ugonjwa kidogo wakimkimbiza kwa hospitali dolari 200. Hiyo ndugu, huyu hayazipataga. Hizo faranga mko mnamwambia hayazionaka mu macho yake.
Sasa kukienda kuwa sasa hospitali ambapo anapata tu madawa sasa tu kwa kutoka Europe. Mzazi, mtu mwenye mimba, mama wa mama, ole kwenu. Na siku zenyewe ziko zinakaribia. Maneno ya Mungu anasema eti ole kwao wenye mimba. Wamama Afrika kwetu akikimbia kwa mganga, mimba tuko kidogo, panapita wanamlaza, asha mfanya operation. Hakuna angejizalia yake vizuri, lakini walishakimbia tu watafute pesa. Ugonjwa kidogo, mtu wanamkimbiza, hawajui amegonjwa nini, serumu pa balisha mpiga serumu 5, serumu 6, balisha maliza serumu 10. Sasa namuuliza, mko mnatibu mtu magonjwa gani? Naye hatujui. Sasa mnatibu mtu mgonjwa ambaye hamuyui, na maserumu tu mnaendelea kuweka. Sasa amekosa maji? Hapana, serumu pa. Kila mgonjwa Afrika inatunziwa na serumu. Serumu ya kwanza ya mai pa. Hiyo ni kutafuta pesa. Kama hamerudi, hawezi naye kurudi nyumbani bila kutibu mtu. Atakula wapi? Jamani, tuanze kutambua majira na muda ya kwamba siku ziko zinaenda mbaya. Njaa, neno la Mungu nasema njaa, na anasema eti ndio mwanzo wa utungu. 9 anasema hivi, eti nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mutapigwa, nani eti mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwao. 10 nasema na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Sasa sijui wewe unasubiri nini na unafanya nini? 11 eti na watakapo wachukua ninyi na kuwasaliti, musitafakari kwanza mtakayoyasema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Kutakuja wakati mgumu. Huu ni wakati ambao tunaitembelea, ni wakati mgumu. Makanisa yanaanza kufatwa, kuambia kwamba kama haukubariki watu wenye jinsia moja hautapewa bidrag, hautapewa pesa na guvernema. Kama ulikuwa ni kanisa ambao ulikuwa unapata msaada kwa guvernema, kama haukubariki hiyo ndoa hautapata msaada. Hivyo makanisa ndivyo yanaanza kutishwa, na makanisa mojawapo yanaanza kukubali kufanya hivyo. Katika nchi wakisikia kwamba wewe unahubiri juu ya hiyo, siku moja watakupigia simu. Utawaona wajournalisti wanakuja, hawatajifanya kama majournalisti, wanakuja tu kama waumini, wanaingia kanisani. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, watakuja kanisani, anakutega, anakuambia basi atakuja kuungama, anaongea na wewe, anakuambia mimi niko na shida yangu, niko hivi. Sasa sijui wewe unasema namna gani. Ningeliomba uniombee Mungu asikie jinsi utamwambia. Kama unamwambia kwamba hiyo ni dhambi, unapaswa utengeneze, anaandika, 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 anamaliza, anaondoka. Siku mbili utasikia na nakuuliza wewe ni nani, kazi gani unafanya. Akitoka hapo anaondoka, anaenda kwa pasteri, anamuuliza naye maswali fulani fulani. Akitoka hapo anaenda kwa mchungaji, anauliza maswali fulani fulani, anaandika. Mwisho utakuja kushtuka, unasikia Ni kwenye TV ndio wanaanza kukuuliza, wala Nora wanaanza kukuuliza, magazeti wanaanza kupigia simu kuuliza, mtumishi wa Mungu, je, haya mambo unayajua? Unajua kwamba haya mambo yanafanyika kanisani mwako? Ndiyo, ninajua. Sasa wewe unayakamata namna gani? Wanapata kusikia mchungaji atasema nini. Kama wanaona kwamba anasimamia kwa hiyo jambo, basi hapo ripoti inaenda kwamba hii kanisa hawapendi kitu kama hicho, kwa hiyo msaada hautaupata. Sasa tumefika wakati mgumu ambapo yule ambaye amesimama kwenye imani ni vizuri aendelee kusimama kwenye imani yake. Na ndiyo nimemshukuru Mungu sana kuona mchungaji representant legal wakati ulikuwa email alisimama na kuhakikishia kwa ajili ya hiyo neno, akasema watu wenye jinsia moja hao tunawakubali ni watu wa Mungu kwa sababu sisi wote tumeumbwa na Mungu, lakini ndoa kama hizo kanisani mwetu hatuziruhusu. Amena. Akasema tunajua maandiko yanasema Mungu alipomuumba mtu alimuumba mwanaume na mwanamke. Mungu sio mjinga ambaye aliona ni vema kumuumba mwanaume na mwanamke. Hakumuomba mwanamume na mwanamume, bali alimuumba mwanaume na mwanamke, na akawaambia enendeni ulimwenguni na mkaujaze. Sasa sijui wamama wakioana wawili watatuzalia nani? Wababa wakioana wawili watatuzalia nani? Na watakimbia, wataenda kutafuta mtoto ambaye wataadoptea. Sasa salizaliwa na mama na baba, kwa nini wasizae wenyewe? Wazae wenyewe. Kama maandiko ni mabaya, kama tunasema ukweli uongo, wazae wenyewe. Zambi ni zambi. Huu ni mwisho. Dalili ziko zinaenda zinaonyesha kwamba tunaenda wakati mgumu. Lakini hapa neno la Mungu linasema, nimefurahi sana kwa sababu linasema kwamba mtakapoulizwa usishinde huko najiuliza uliza nitasema nini. Eti papo hapo mimi mwenyewe nitakuingilia na nitakupa majibu ambayo utayajibu. Na nashukuru sana kwa sababu mchungaji akati alipojibu majibu hayo hapo email tulikuwa, hakukuwa anasema kwamba acha nitafute Biblia nisome. Wanamuuliza swali papo hapo anajibu. Wanamuuliza swali papo hapo anajibu. Na ni hapa Yesu anasema kwamba eti msishindwe mko mnajiuliza mambo ya kusema, nitawapa Roho Mtakatifu atakayewaongoza na kuwapa majibu ambayo mtakayoweza kuyajibu. Hauna haja ya kusema kwamba uchukue Biblia yote uweke kichwani, haikusaidii kitu. Hey, kuna wengi wana Biblia yote kichwani lakini wanaitumia kwa kudanganya watu. Mtu unamuuliza hapa, naweza kukupatia verse hata 20 papo hapo, lakini hayo yote anayatumia, hizo maverse zote anazitumia kwa kupoteza watu. Hiyo haikusaidii kitu. Tafuta mambo ambayo yatakayokusaidia, maneno ya Mungu. Ni lazima tukubali kwamba kanisa tutaingia katika majaribu, lakini majaribu hayo eti Mungu atatusaidia na atatupa nguvu ili kuyashinda. Hatuna budi kuogopa, bali tusimame imara. Mungu awabariki sana. Amena. Amena. Basi ningelisema mengi, lakini ninaona ni vema nimalizie hapo. Sijui wewe unafikiria nini siku za mwisho. Sijui wewe unafikiria nini muda ambao tuko ndani. Ni muda wa namna gani? Unajitayarisha namna gani?
Sijui kama dalili ambazo uko naziona kuna kitu ziko na kufundisha, wala wewe ni mtu ambaye unaenda na dunia tu, tuende tu. Tujue kwamba Yesu alisema kwamba eti atakuja kama mwivi. Kiswahili kingine wanasema atakuja kama mwizi, lakini Kiswahili bora wanasema atakuja kama mwivi. Mathayo 25:13, eti atakuja kama mwivi. Ndio maana ni lazima kukesha, usimame kwenye zamu, usimame kwenye zamu, usiwe mtu mwenye kushindwa kutokuwa na msimamo. Lazima uwe na msimamo, na ili siku Yesu Kristo atakaporudi akute uko tayari. Tunaingia wakati wa baridi. Wa baridi sio hii baridi tunaiona, wa baridi duniani mzima. Watu hawana tena upendo. Watu wanapenda pesa zaidi. Eti watoto watawafisha wazazi wao, eti watawaua wazazi wao.
Binti anayefahamika kwa majina Wendy Mrema anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40, mkazi wa kijiji cha Rau wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, anatuhumiwa kumuua mama yake mzazi Patricia Ibrek mwenye umri wa miaka 66 kwa kushirikiana na waganga wawili wa kienyeji, huku kwa pamoja wakichimba shimo na kuzika mwili kwa siri kwa madai ya tamaa za mali mkoani humo. Ikiwa ni zaidi ya miezi 10 toka mwili huo ukiwa ardhini kwa usiri, ndugu walipotaka kujua Patricia yupo wapi, mtuhumiwa aliwajibu kuwa mama yake yupo India kwa ajili ya kutibu afya yake na fedha lukuki zinahitajika kwa ajili ya matibabu. Awali ya tukio hilo, inaelezwa kuwa mama mzazi wa Wendy aliugua na alianza kupatiwa matibabu na waganga wa kienyeji waliokuwa wameletwa na mtuhumiwa ambaye ni mtoto wa kumzaa, na alipoona haponi alianza kupata mashaka kuwa kuna utapeli unaendelea ukiongozwa na mwanaye kwa kushirikiana na waganga, huku akiwa ameshatumia milioni 60 kwa ajili ya matibabu. Na hapo ndipo mabishano yalianza na kundi hilo kudaiwa kumuua na kumzika kwa usiri, huku binti akiambia familia kuwa mama yake yupo India na amesema maeneo yauzwe ili yatumiwe fedha za matibabu. Hata hivyo mmoja
Hiyo inaonyesha kwamba upendo kabisa unatoweka. Ndio Mungu atuhurumie sana. Na wewe mmoja wapo, usiwe mmoja wa watoto hao ambao wataharibu maisha ya wazazi wenu. Hapana. Hata ingelikwambia kwamba utapata milioni ya namna gani, kataa kabisa. Simama kwenye zamu yako. Mungu atakulinda na atakupa nguvu. Amen. Basi tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, tunasema asante kwa yote ambayo umeweza kutenda. Kubali kutulinda, kubali kutubariki. Tunajua ya kwamba wakati ambapo tunaingilia ni wakati mgumu, ambapo sisi ni vipofu, hatuna macho ya kujua mahali pa kutokea. Lakini tumesikia maandiko yako yanasema kwamba wewe ni Mungu ambaye utakayeweza kutufundisha. Ijapokuwa tutapita katika nyakati ngumu, lakini wewe Mungu utasimama upande wetu na utatulinda zaidi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu mwenyewe ulipitia majaribu na ukaweza kuyashinda. Na kwa sababu ya hiyo wewe mwenyewe ulipitia majaribu, utatusaidia na sisi kuyashinda. Mungu, tunakushukuru kwa yote ambayo unayatenda kupitia jina lako Yesu Kristo. Naomba ubariki mama ambaye yuko mahali hapa, bariki baba ambaye yuko mahali hapa, bariki mtoto kijana ambaye yuko mahali hapa, ili uweze kumbariki na kuweza kumsaidia kuyatambua majira na kutambua nyakati. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, na tuna imani ya kwamba utatubariki na utatenda zaidi kupitia jina lako Yesu Kristo naomba. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.